Serikali imewataka wakulima wa korosho kuendelea kuwa wavumilivu, kwani jitihada zimeshaanza za kuzungumza na mataifa makubwa kwa kununua zao hilo baada ya minada yake hapa nchini kutopokewa vyema na wakulima msimu huu. Hayo yamebainishwa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipojibu maswali ya papo kwa papo bungeni Dodoma, akisema hatua hizo wanazozichukua ni kuhakikisha mkulima wa Tanzania anafaidika na soko la uhakika. Estabela Malisa ana taarifa zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Waziri Mkuu amepata nafasi ya kuulizwa maswali ya papo kwa papo na wabunge, nao wakamuuliza maswali mbalimbali ikiwemo swala la uuzaji wa korosho limefikia wapi.
Baada ya serikali kutoa maelekezo kwamba inaweza kununua zao la korosho, nataka kujua kauli ya serikali hii imetekelezwa kwa kiasi gani mpaka leo, kwamba ni korosho kiasi gani, tani ngapi zimeweza kununuliwa na serikali.
Sasa siwezi kujibu tani ngapi, lakini minada imeshaendeshwa katika kila chama kikuu cha ushirika na bado inaendelea, ingawa idadi ya wanunuzi viwango wanavyotenda ni kidogo sana kulinganisha na idadi ya korosho iliyoko kwenye maghala. Nini serikali tunafanya? Serikali tunazungumza na mataifa makubwa moja kwa moja, ambako pia tunaendelea kuzungumza na tunaanza kuona nia ya wanunuzi wakubwa kuja kuchukua korosho.
Swala la uwekezaji katika viwanda na lenyewe likaibuka hapa bungeni, ambapo mbunge Saada Mkuya akataka kufahamu ni serikali ina kauli gani kuhusiana na wale wenye viwanda kule Zanzibar kuuza bidhaa zao katika Tanzania bara.
Hivi karibuni mwekezaji wetu wa ndani Mheshimiwa Bakhresa alikuwa yani katika ule mlolongo wa kujenga viwanda, alijenga kiwanda Zanzibar na ameajiri vijana wetu wengi, na katika hiyo process ya production all of sudden katikati regulations zikawa zimebadilika kwa importation ya maziwa ambayo anazalisha Zanzibar anayaleta Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kauli gani hasa ya serikali kutokana na changamoto hiyo ambayo imetokea na ambayo itadumaza sana uchumi hususan kwa upande wa Zanzibar?
Tumelazimika kuwataka mawaziri wetu wote wawili wa mifugo bara na mifugo Zanzibar, kilimo bara na kilimo Zanzibar, lakini viwanda bara na viwanda Zanzibar, wakae watengeneze utaratibu mzuri ambao utawezesha kuondoa changamoto zinazokwamisha kuendesha kwa biashara zetu kwa bidhaa zinazozalishwa hapa ndani, na wafanye mapitio ya sheria tulizonazo ambazo pia wakati mwingine huko nyuma zimekuwa zikitukwaza, ili tuondoe mazingira hayo ili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kwenda vizuri.
Malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa serikali ikiwa ni pamoja na wakati wa kupandishwa madaraja au wakati wa likizo ni swala lingine ambalo liliibuka hapa, ambapo waziri mkuu akalitolea ufafanuzi na kwamba akaelezea bayana kwamba tayari toka Julai mpaka Septemba mwaka huu bilioni 184.9 zimeshalipwa katika malimbikizo hayo, ikiwa ni wa awamu ya tatu ya madeni ambayo yalikuwa yamelimbikizwa, na wataendelea kufanya hivyo kila watakapokuwa wakimaliza uhakiki wa madeni hayo. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.